Kwa majina naitwa Jumanne Juma Kingu almaarufu kwa jina la Mzee Jumanne. Kilichotokea ni mimi nilitengenezewa kesi kuwa nimelawiti watoto wa shule ya msingi watoto 22. Nikakamatwa, nimepelekwa polisi, nikakaa muda mrefu, nikaachiliwa. Kwa kesi mbili zikaenda mahakamani, nikaikewa mzamana, nikatoka. Nilivyotoka nikaja nikalala siku moja, kesho yake nikafuata nikakamatwa tena saa 7 mchana, nikaenda nikakaa polisi kwa muda mrefu, nikaja nikaachiliwa. Kuna tume ilikuja kunipeleleza, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni tarehe ngapi ile, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Walikuja saa 8 mchana na wakarudi saa 2 ya usiku. Nikalala Jumapili, Jumatatu nikaachiliwa. Haikuwa mzamana wala sikutakiwa kuripoti. Nikaambiwa niendelee na kesi mbili ambazo zilikuwa tayari zimeshafika mahakamani. Nikaendelea na hizo kesi. Kesi moja ikafutwa tarehe 10 kama sikosei, mwezi wa 11. Nyingine ikafutwa, ilikuwa ni mwezi wa 10, nyingine ikafutwa tarehe 17 mwezi wa 10. Kwa hiyo napenda tu kuifahamisha umma kwamba kesi hizo nitengenezewa, mimi sina tabia hiyo. Wale watoto nawapenda, zile sadaka walizosema kwamba nagawa miwa, nagawa pipi, nagawa soda, kweli miwa nagawa. Nina shamba la kumwagilia kule chini Lokii, nina miwa karibu eka 1. Huwa nikienda shambani nakata miwa mingi sana. Kwa leo nikipita hata kule porini nakuta wale watoto wanaichunga kule porini, naanza kuwagaia miwa. Kila mtu na wakina mama anafanya biashara wakata kuni kule porini, ni huwa anawagaia miwa. Nikifika hapa huwa nagawa pipi, kweli nagawa. Nagawa siku ya Ijumaa msikitini, na soda huwa natoa siku za sikukuu, kama sikukuu ya Idi, nikiwa na sikukuu ya Idi huwa na au sikukuu yoyote ambayo iko msikitini nagawa pipi, hiyo ni kweli. Lakini soda sina uwezo wa kugaia wanafunzi soda. Shule nzima ya msingi ya Mkono mimi nigawe soda, nimekuwa ni kampuni hata kazi ya kugawa soda kiasi hicho. Lakini ni kweli huwa natoa huduma hiyo, natoa. Na maji, kuna wakati maji hakuna shuleni, mimi maji huwa natoa kama sadaka yangu, na bili nalipa mimi mwenyewe. Wanakunywa maji watoto wa shule, naweka vikombe pale bombani, wamama anayetoka kliniki, wagonjwa, mtu yote akipita hapa na kiu anakunywa maji anakwenda. Na sio tu mimi natoa sadaka nyingi. Mtu akiwa ana njaa nyumbani kwake kazidiwa, akija hapa mimi nampa chakula bure. Hata juzi nilivyowekwa ndani, nimetoka, watu kuja kunisalimia hapa, wengine wanasema tumekuja kusalimia lakini tuna njaa. Namwambia ustazi ambaye ndio anahudumia pale mashine, anachota mahindi, anawasagia, anawapa. Nina mashine pale, kuna wamama wajane, tangu nimenunua mashine wanasaga bure, siwadai hata mia. Barabara mbili hapa nimeweka kwaru kwa gharama zangu mwenyewe, ni sadaka zangu. Kuna barabara inateremka hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe. Kuna barabara inayopandisha hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe bila kuwashirikisha hata jirani. Wananichafua jina langu. Je, wale walimu nashangaa, walimu wa shule ya msingi wao wenyewe nikienda pale shuleni wananiambia nanunulie kitafunwa, nanunulia kikopo kizima ambaye maandazi, unakuta mwalimu anauza maandazi pale, nanunua yote nawapa wanakula. Hizo lala hata wamekula sana. Wanakuja kunikopa hela hapa, wananiambia watu wanakopeshwa mtaani hela za riba. Mimi nawakopesha hela bila riba. Walimu wanaacha kufundisha, wananitengenezea mikesi kubwa namna hiyo, kuna watoto 22, watoto wa darasa la tatu. Diwani anasema kwamba kuna mtoto nina miaka naye miwili nikiwa na mlawiti. Mtoto wa darasa la tatu miaka 2 nyuma ana miaka mingapi? Alikuwa darasa la ngapi? Si la kwanza. Anasema amedhibitisha watoto 9 wanimharibu kabisa, mwingine ana ukimwi. Diwani yeye mwenyewe hapa mimi namsaidia. Leo anakuja kunisingizia kwamba mimi nimelawiti watoto wa shule ya msingi kwa shida ipi? Je, wananchi wangekuja kunichomea nyumba au kuniua mimi, wananitengenezea kesi sijui. Wale wazazi wale watoto wangenikutana njiani wangeniua. Mwalimu kama mwalimu wamewadhalilisha watoto wale, watoto 22 wote kuambiwa kwamba mimi ni mwalaiti. Wale watoto si wamezalishwa kiasi kubwa sana. Mimi naomba serikali iangalie swala hili. Hawa walimu ambao wameweza kunitengenezea mimi kesi hawafai.
Hawafai kuwa walimu wa kufundisha watoto. Wale watoto sasa hivi wakipita wenzao wanawaambia kwamba hawa watoto wame fulani amelawitiwa na mzee fulani, fulani amelawitiwa na mzee fulani. Wale watoto si wamezalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Waziri wa elimu naomba alishughulikie ile, rais, waziri mkuu alishughulikie ile, aangalie walimu walioweza kutengeneza kesi. Watu wanakuja wanasema wangenichomea nyumba. Wanasema huyu mzee ni mbaya. Wananchi wangetoka na hasira zao wangenifanya nini? Wangekuja kuniua mimi sijui. Sasa hivi watoto wa shule ya msingi wamezuiliwa haji msikitini. Ilikuwa kila Ijumaa. Watoto wa sekondari wanakuja shuleni nani msikitini, watoto wa shule ya msingi wanakuja msikitini na wanakujaga na walimu wao. Walimu wakishatoka nani msikitini, wanafunzi wanatangulia kwenda mashuleni, walimu wanakuja polepole hapa. Tena tuna walimu wengine hata hapa wako walimu wa sekondari wanakuja hapa, wanakuwaga wa mwisho kuondoka, wanafunzi ndio wanaanzaga kuondoka. Watoto 22 mzazi hata mmoja asigundue, walimu ndio wagundue. Ina maana hawa wazazi wao wanalea watoto vipi? Mpaka watoto 22 waharibiwe bila hata mzazi mmoja kujua, walimu ndio waanze kujua. Nilikuwa ni maskini wa kwanza hapa mkono, nilikuwa naishi kwenye ile mabanzi. Nimetoka kwenye mabanzi nimejenga nyumba yangu. Leo watu wanakuja kunishutumia na walaiti watoto. Hii kitu imeniuma sana. Naomba serikali inisaidie kufuatilia hawa watu waliohusika kunitengenezea kesi, wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa hivi watu wengi sana wanatengenezewa kesi za kulawiti watoto, wanadhalilisha watu. Mke wangu alikimbia kutokana na hali ngumu ya maisha niliyokuwa naye. Kama ninavyowaambia, nilikuwa kwenye nyumba ya udongo pale, nikatoka nikaingia kwenye nyumba ya mabanzi. Mnaweza mkaipiga picha hata mkionyesha jamii nilikotoka. Na sasa hivi naishi kwenye nyumba ambayo naipenda sana hii nyumba. Hii nyumba nimejengewa na engineer mmoja anaitwa Engineer Mpinga, sasa hivi ni marehemu, ambaye nilikutana naye Njiro. Yeye alikuwa anasimamia ujenzi nyumba ya pili kujengwa Njiro, ilikuwa ni shamba la mkonge. Nyumba ya tatu Njiro, mimi ni koro, niko kwenye site ya mtu nalinda simenti za watu. Lakini nilivyokuja Mungu kunijalia, engineer huyo amekuja kusimamia nyumba yangu. Sasa
Kwa majina mimi naitwa Ali Shabani Mturu, ni mkurugenzi wa taasisi the Islamic Foundation kanda ya Kaskazini. Sisi ndo tunahusika na ujenzi wa misikiti kama hivi. Kwa hiyo tuko Moshi, Arusha na Manyara. Bimani TV, Imani Radio Imani. Sisi wakati tuliposikia hizi habari za mzee Jumanne, wakati tunaanza taratibu za kupewa uwanja ili tujenge, kwanza kuna ile masala ya wakfu kupewa, kwamba taasisi inakabidhiwa, na baada ya kupewa taasisi tukawa tumejenga msikiti, na baada ya kujenga msikiti mwalimu tukawa tumetafuta tukisaidiana mzee Jumanne. Kwa hiyo kwanza mzee Jumanne wala si imamu wala si shekhe. Nazungumza mimi kwa sababu ni kiongozi wa taasisi kama mkurugenzi wa dawa. Mwalimu ni tofauti na mzee Jumanne. Mzee Jumanne yeye katupatia uwanja na sisi tukajenga. Kwa hiyo masala ya msikiti sisi ndio tunahusika.